Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ama mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya JWANENG GALAXY, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine mnyama Simba anahitaji kupata ushindi tu ili kuweza kusonga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba tunaona kwa upande mwingine wanakwambia vita ya kisasi, lakini JWANENG GALAXY nao wenyewe wanasema waje tuoneshane. Kwa hiyo tunaona ni mchezo ambao kwa upande mwingine kila timu inataka kupata ushindi, kwa sababu kama JWANENG GALAXY akishinda na klabu ya Wydad wakipoteza mbele ya ASEC Mimosas atafuzu Jwaneng. Kama mnyama Simba akishinda kwa upande mwingine, yeye hataangalia matokeo ya timu nyingine, moja kwa moja yeye anakwenda katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huu, mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ambaye kwa sasa yupo kwa mkopo katika klabu ya soka ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia, Moses PHIRI ameweza kutoa neno kuelekea katika mchezo huu. Kabla ya kwenda kufahamu kwanza kile ambacho amekisema Moses PHIRI, ngoja tukujuze ishu moja. Unavyoambiwa mechi zote ambazo zimewahi kuwa na presha kubwa kwa Simba, mnyama alifanikiwa kushinda. Mechi ambazo zilihitaji Simba kushinda ili kwenda hatua inayofuata, mnyama aliua na kusonga mbele. Hizi ni baadhi ya mechi ambazo Simba ilitakiwa kupata ushindi uwanja wa Benjamin Mkapa ili kufuzu hatua inayofuata, yani makundi au robo fainali, na ikafanikiwa kushinda. Mechi hizo ni mechi ya tarehe 23 mwezi wa 12 2018, Simba dhidi ya Nkana, Simba alishinda bao 3-1. Tarehe 16 mwezi wa 3 2019, Simba alimfunga AS Vita bao 2-1, na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2021 klabu ya soka Simba alimfunga FC Platinum magoli 4-0, na Simba aliwahi kucheza tarehe 3 mwezi wa 4 2021 dhidi ya AS Vita Club na kuifunga magoli 4-1 na kwenda hatua ya robo finali kipindi hiko. Lakini tarehe 18 mwezi wa 3 2023 Simba alimbamiza Horoya, yani msimu uliomalizika hapo, alimbamiza Horoya goli 7-0 na kuweza kutinga hatua ya robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba imewahi kufanya mambo makubwa pale wanapokuwa na mechi wamezikamia, lakini Simba imewahi kuangukia pua katika mechi ambazo hazikuwa na pressure sana, watu wakiwa wanaamini mnyama anakwenda kumaliza shughuli, wakajikuta wanabaki na mishangao. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 2019 Simba dhidi ya UD Songo walitoa sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Simba wakashindwa kufuzu hatua ya mtoano ili kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba tarehe 24 mwezi wa 10 2021 walifungwa bao 3-1 na JWANENG GALAXY na nafasi ya kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wanakwenda tena kukutana na JWANENG GALAXY ambapo Simba ana presha kubwa ya kutaka kupata ushindi. Kwa hiyo Simba huenda akamfanya kitu kibaya. Lakini historia inaonyesha mechi ambazo Simba inakuwa haina presha kubwa kupata ushindi huwa zinakuwa ngumu kwao kupata ushindi, lakini mechi zenye presha ndio ambazo Simba imefanya vizuri. Kama mechi ya leo Simba wana presha na unaweza kumfanya kitu mbaya sana klabu ya soka ya JWANENG GALAXY. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia Moses PHIRI katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwaposti wachezaji wa Simba akiwapo yeye Sadio Kanouté na Mohamed Hussein na kuandika chini hivi: leo ni siku ya wanasimba kufurahi, wishing my team Simba Sports a good luck in today final match against Galaxy, let's make it to the quarter final. Huyu ni mchezaji Moses PHIRI akiwatakia heri klabu ya soka ya Simba. Lakini kupitia Mzamiru Yassin Selemba naye ameweza kusema hivi: do or die Simba, Mwenyezi Mungu awe upande wetu inshallah. Lakini kupitia kwa Willy Essomba Onana anasema kwamba the big game are not played, they are won, good luck for today, my team out of the site close to the hearts. Huyu ni mchezaji ambaye Willy Essomba Onana, so tunafahamu mchezaji huyu bado anauguza majeraha, kwa hiyo anawatakia kila laheri na amesema kwamba mechi kubwa huaga zinahitaji matokeo tu ili kuweza kusonga hatua inayofuatia. Lakini kupitia mtu mwingine huyu ambaye ameweza kuitakia Simba wishes ni Mwigulu Nchemba. Sote tunafahamu Mwigulu Nchemba Ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka Yanga. Yeye naye pia ameweza kuibua hoja na kuandika hivi: Simba kimataifa hamjawahi kutuangusha wala kutuvunjia heshima, tukutane kwa Mkapa, miamba ya kimataifa. Huyo ni Mwigulu Nchemba akiwa amevaa jezi ya klabu ya soka ya Simba na kuitakia kila la heri. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mnyama Simba anaingia huko vile vile. Ahmed Ally naye ameweza kuandika hivi: hakuna kinachoshindikana mbele ya mnyama, tumeshafanya maajabu makubwa na leo tunaenda kufanya tena inshallah. Wana Simba njoeni kwa wingi mtafurahi. Lakini try again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anasema Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu ibariki Simba Sports Club, na inshallah leo ikae siku ya furaha kwa wana Simba na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri. Baadhi ya watu wameweza kuitakia kila laheri Simba katika kuipeperusha bendera ya Tanzania katika michuano mikubwa ya kimataifa. Wengine wamesema wewe ni nani ushindwe kusema. Unao nafasi ya kwenda neno la comment na kudondosha maoni yako. Unaitakia vipi Simba ushindi wa leo? Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.